Kamati imeshauri kwamba wizara ione utaratibu wa kufanya partnership na sekta binafsi. Mimi ninauliza leo tunaenda karibu robo ya tatu ya utekelezaji wa bajeti. Hadi dakika hii ninavyozungumza, kwenye ujenzi wa viwanja nchini hakuna chochote ambacho tumekianza kukifanya. Na Watanzania wana swali kubwa sana huko nje. Tumekuwa tukipigia kelele kuhusu ubora wa viwanja vya taifa letu. Na serikali ilikuja hapa ikatuahidi kwamba tumeitengea budget kutokana na budget ya bilioni 10 kwenye viwanja 7 ambavyo tumeitengea, itaanza mchakato wa ujenzi wa viwanja. Mheshimiwa Spika, mimi niseme serikali, swala la michezo nchini limekuwa ni swala ambalo linaleta fedha nyingi kwenye mapato yetu la taifa. Kwa mwaka 2020-2021 serikali imeingiza zaidi ya bilioni 3 kupitia mapato ya magetini kwenye mpira wa miguu. Lakini achana na hivyo, uwekezaji wa Azam kwa maana ya Bakhresa amewekeza zaidi ya bilioni 225 kwenye kudhamini ligi kuu na amelipa zaidi ya bilioni, analipa zaidi ya bilioni 34 VAT. Lakini serikali ninapozungumza sasa hizi, jitihada za Mheshimiwa Waziri wa wizara husika tunaziona, lakini je, wamepata fedha zozote za kuanza mchakato huu? Mlituahidi kwamba mtajenga shule 56 za michezo nchini, lakini hadi ninapozungumza sasa hizi hakuna shule hata moja iliyoanza kujenga. Na waziri wa fedha mwenyewe ni mdau wa michezo nchini. Je, ni kipi kinachokwamisha serikali kutoa fedha ili viwanja vya michezo vianze kuboreshwa? Mheshimiwa Spika, ninapozungumza sasa hizi, Azam ambaye anafanya production ya mpira kwenye taifa letu, uwekaji wa taa kama uwanja wa Jamhuri Dodoma, zile taa zimewekwa kwa dola 300,000, zaidi ya milioni 700. Serikali inashindwaje kumuunga mkono kwa kuweka angalau uwanja ambao unaweza kuchezeka mpira? Anapambana kuweka mazingira mazuri ya soka kama mwekezaji, lakini sisi kama serikali bado tumekuwa tukimkwamisha kwenye swala la kuboresha miundombinu. Niombe wizara ya fedha. Wizara ya michezo inafanya kazi nzuri sana. Ipatieni fedha idara hii, ipatieni fedha wizara hii ili iweze kuboresha viwanja nchini. Watanzania wanapenda michezo, Watanzania wanapenda soka, lakini kumekuwa na changamoto ya kuboresha miundombinu. Leo tunazungumza tuna zaidi ya viwanja 6 ambavyo vimefungiwa na TFF, mpira usiendelee kuchezwa kwa sababu ya ubovu wa viwanja hivyo. Na hii imekuwa ikisababisha gharama kwenye timu kuhamia kwenda eneo lingine, kuwaweka wachezaji, kusafirisha timu kwa sababu ya ubovu wa viwanja vya michezo. Nimuombe Mheshimiwa Waziri wa Fedha, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, kama mdau wa michezo, ona umuhimu wa kuisaidia Wizara ya Michezo ili iweze kuboresha miundombinu ya viwanja vyao. Mlituahidi kwamba tutajenga uwanja Dodoma, na hapa ndio makao makuu ya nchi, na Watanzania wanajua kwamba mlituahidi mtajenga uwanja, lakini hadi sasa hizi Wizara ya Michezo haijaanza kujenga. Ukifuatilia hawana fedha ambayo wamepewa kutoka serikalini. Lakini pili, hizi shule ambazo mlisema angalau 7 mtaanza nazo, hakuna shule hata moja ambayo imeanza kujengwa. Kwa mimi Mheshimiwa Spika, nishauri Wizara ya Fedha, ni vema mkatoa fedha angalau kuweza kuisupport Wizara ya Michezo ili angalau Watanzania waone mwanga kwenye kuboresha viwanja vyetu nchini. Mheshimiwa Spika, mimi baada ya kusema hayo sina mambo mengine ya ziada, lakini nilikuwa ni hoja yangu ya msingi kwamba kilio cha viwanja nchini kimekuwa ni kikubwa na ni vyema serikali ikachukua hatua ili kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais, lakini pili kumuunga Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya Michezo ambaye amekuwa akifanya kazi nzuri sana katika kuhamasisha michezo nchini.